Juma Jux na Vanessa Mdee kutoka 255 Tanzania tena kwenye headline, na safari hii bana kwenye YouTube ya Juma Jux hivi karibuni ameposti ngoma mpya inaitwa Sumaku, ambako yeye Jux amemshirikisha Vanessa Mdee. Sasa as you know, kumekuwa na hizi stories za hawa watu kuachana sana mpaka last time siku za hivi karibuni Vanessa Mdee alivyothibitisha kwenye Insta story yake wakati alipotoa nafasi ya watu wamuulize maswali kuhusu mambo mbalimbali. So kuna mashabiki wao wakawa wamemuuliza Vanessa kuhusiana na uhusiano wake pamoja na Juma Jux. Vanessa Mdee alitujibu kwamba wao wameachana, lakini sasa hivi wapo tu wanaishi kama washikaji sana, yani familia moja. Sasa Bongo tumeona kapo nyingi watu wakiwepo na baadaye zinapopotea au wanapogombana huwa hawaelewani kabisa, yani ni chui na paka, watu wanakuwa wapatani. Wanajiuliza kwenye kapo hii ni kweli hawa watu wamegombana kwenye mahusiano yao, lakini nje ya mahusiano wanafanya kazi pamoja. So wengine wametafsiri hii ngoma ambayo imetoka na maelezo aliyokuwa ametoa Vanessa Mdee ni kama kiki au wametafuta tension kwa ajili ya kutoa ngoma yao na isogee. Ingawaje hatuwaoni sana kwenye upande huo Vanessa Mdee pamoja na Jux kama huwa wanatafuta hizo tension kwa ajili ya kuzisogeza ngoma zao. Sasa huwezi kujua au hatuwezi kujua, labda umeamua kutumia njia hii kwenye hii ngoma ya Jux mpya, you never know. Ukisikiliza ngoma yenyewe mistari yake hiyo ya Sumaku, Jux anajaribu kumuelezea au anajaribu kuelezea uzuri wa Vanessa Mdee na vile ambavyo Vanessa amemteka Jux kwenye issue nzima ya kimahusiano. So kuna mistari anasema asipomwona sekunde ana miss, anajiuliza amempa nini, kila story anazopiga yeye ndo mada. Jux huwa anagombana kabisa wakimdisi Vanessa Mdee na kuumia moyoni mwake, anajiuliza amempa nini. Unaweza ukaona na ukapata time pia ya kuisikiliza. Of course ametoa ni audio tu, so kuna mengi ambayo yamezungumzwa kwenye hiyo track. Ukienda kwenye YouTube ya Jux utakutana na hiyo ngoma mpya kabisa. Wewe nini mtazamo wako? Tumeona mahusiano mengi yanapovunjika hasa Tanzania, watu wanakuwa hawapatani kabisa, lakini Jux na Vanessa wanatuelezea kwa mtazamo tofauti. Unahisi kwamba walikuwa wanatafuta kiki kwa ajili ya kutoa ngoma yao au kweli wamegombana lakini wanashirikiana kwa kazi? Na je, inawezekana ma ex wanagombana na wanafanya kazi pamoja? Mtazamo wako niandikie comment yako kupitia Instagram ni Simulizi na Sauti, YouTube Simulizi na Sauti. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingine mbalimbali. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.